Unapika nini?
Napika ugali na maharage.
Bwana maharage. Ile inaza jana umeweka? Na umeweka nyanya ngapi?
2.5.
2.5. Okay. Vitunguu umeweka vingapi?
Kimoja.
Hebu katia mboga tuone. Ama mbona kama ameshaliwa haya.
Mume wangu, mimi nimechukua tu kidogo nikalia ugali lakini
Yaani umetoa kidogo kweli maharage, mbona angalia mwenyewe, angalia mke wangu kutokea huku kweli hadi huku chini, mbona umetoa kidogo kweli? Ah! Hapo angalia maharage yenyewe sijui shatia mimaji ile nazi umeniambia umeweka nazi haionekani. Mke wangu vipi? Eh? Ah, ila maharage mke wangu mwenyewe unajua kabisa mimi nimetoka mkoa kuja kijijini kwa sababu ya maharage. Sasa unanifanyia nini hivi? Nini unachokifanya sasa? Umezingua sana, sikia sasa. Kwanza nani alikupa ruhusa kupakua maharage na kati unajua mimi ndiye ninayepakua mboga? Nani alikwambia? Naongea na wewe, nani aliyekwambia kwamba wewe unapakua mboga mimi sipo?
mume wangu jamani, maharage nimepika tu nikachukua kidogo nikaanza kula. Mbona unalalamika? Lakini si mboga imepikwa iliwe mume wangu, mbona
Kwa hiyo umeshaanza vitabia vya mimi sipo, unapika, unajipimia, ndio maana unanenepa mashavu au mimi nakondeana kwa sababu unanitilia mimaji, si ndio mke wangu?
mimi nimetoa tu kidogo nikalia ugali mume wangu.
Kidogo wapi na kati tunaona maharage yalikuwa yamefika huku kabisa, afu sasa hivi wewe umeacha nini sasa humu? Wewe umeacha nini? Yaani udambu dambu wote umekula wewe mke wangu. Mambo gani tunafanyana sasa lakini mke wangu? Unataka kunionea lakini. Ona mimi ninavyokondeana unavyozidi kunenepa, kumbe mimi nikitoka kila siku wewe ndo kazi yako unapika maharage unakula.
Shoga yangu, jana si ndio nikaenda kwenye vikoba? Jamani, kuna watu wanajua kujidhalilisha. Jamani, watu wanaadhirika.
Acha basi usiniambie.
Yaani mtu anachukua mkopo, anajua kabisa marejesho kurejesha shida. Mi hata sitaki hayo mambo. Mi najua yani nitakitembeza, nitapita kwa wanaume huko, nitapata hela rejesho. Tena nataka nikimaliza hapa ukani nini? Ukaniweke mdhamini.
Dada unipumue.
Yaani mimi nakujua una roho mbaya wewe.
Ah, roho mbaya nini? Huruma sio malezi eh.
Huruma sio malezi wapi? Wewe yani utaenda kuniwekea mzamana tu.
Sasa shoga yangu, mimi humu ndani sina hata vitu vya kuweka zamana, sina hata hiyo hela. Eh, jamani.
Kakaangu hela si anazo?
Ah, sasa kwa hiyo kama kakako hela nazo anakutafutia wewe?
Ah bwana, wewe una roho mbaya kama kitu gani? Yaani mimi najua kabisa kakaangu anafanya kazi afu unasema kwamba hela hana.
Odia.
Mume wangu, nimeunga maharage, nimechukua kidogo tu, ugali nimesonga hupo ndani, nimekata na mimi nimekula chakula ndo nilikuwa natoka.
Unasema umechukua kidogo kweli mke wangu, hebu mwenye angalia mke wangu kabisa. Maharage si alikuwa anafika huko, angalia hivi unafikiri kutoka hapa hadi hapa kuna kilomita ngapi au kuna siku ngapi mke wangu kabisa. Angalia wewe mwenyewe shahidi angalia. Maharage si anafika huko.
Mume wangu.
So mume wangu mwenyewe si unaona mke wangu? Hapo mbona hata ule utando utando nanilii nini nazi nini mbona sioni mwani kwamba umekula vyote wewe, si ndio mke wangu? Hivi kwa nini unanifanyia hivi mke wangu lakini? Ah, mke wangu. Maharage umetia mimi maji umche. Nazi hamna, utando utando nazi wote hamna mke wangu. Nini sasa hivi tunanyanyasana lakini mke wangu. Ah, mimi nilijua tu. Ndio maana kumbe ulikuwa unakimbia kwa sababu unajua nini kifanya wewe. Yaani maharage yote nazi umekula wewe unaniachia maji kweli mke wangu. Maharage. Mimi nimetoka mkoa nimeshindwa kuishi kwa sababu ya maharage hakuna. Sababu mimi kurudi kijijini ni maharage mke wangu. Mwenyewe unajua kile changu maharage kisamvu. Na nilikwambia wewe hauruhusiwi kupakua mboga mimi kama sipo.
Kweli hii dunia ina maajabu yake, ukishangazwa ya Musa, ya Farao bado yapo.
Hivi hivi kweli hivi. Inaniuma sana mke wangu. Yaani mimi maharage na wewe. Maharage na wewe.
Unaona ni kidume mbele ya watu, lakini nyumbani tabia zinanishangaza.
Acha tu maharage ni maharage. Kwa ni tabia yako kumbe mimi nikitoka unajipakulia.
Kisamvu na maharage vinamtoa machozi, eti nikipika mboga kugawa gawe, asikute nimeanza kula, maneno yanaanza bila mwisho.
Nazi hakuna, tomato umekula. Maharage. Inaniuma sana mke wangu.
Kwa mambo ya uzandu anajivunjia heshima mwenyewe.
Vitamini vyote vya kwenye maharage umekula wewe, hapo unaniwekea mimi maji kweli hivi? Ah, nije kuona unaita hizo pua zako hapo.
Ninacheka mbele ya watu, lakini usiku machozi ndiyo rafiki. Nimebeba mengi moyoni bila wa kuniuliza ninaendeleaje.
Karibu mume wangu.
Vipi mamkali?
Safi za huko.
Safi kwema?
Kwema, karibu.
Safi. Wewe ujambo wewe?
Poa, shikamoo.
Sasa unanuna nini?
Mimi nimenuna basi. Ah.
Sikia mamkali, hem njoo mara moja.
Sawa, shoga yangu nakuja, ngoja nikapitie ugali wangu.
Jamani wifi hata tujamaliza vizuri.
Nakuja, kwani nalala huko huko?
Ah, watu wengine wanakila bwana, hata sijamaliza vizuri. Ah.
Ah, unajua nimekuita hapa kiukweli, leo nina hamu sana na wewe na nimekuandalia zawadi kubwa sana kwa sababu nataka nikaenjoy, nataka nipate vitu ambavyo sijawahi kuvipata. Si unajua jinsi ninavyokupenda, hmm? Si unajua? Sasa cha msingi, asante sana utaniua. Ah, cha msingi
Nakelekwa mimi yani ukaka huyu. Ameshaniharibia yani. Wakati mimi hapa nilikuwa nishapata mdhamini na ningemkomesha. Marejesho sipeleki, yani humu ndani aje asombewe kila kitu.
nilikuwa naomba fanya namna ya kumtoa huyu mteja wangu.
Vimacho vyake viko kama
Sawa, maana nakumisi
Kweli.
gololi, langu ni lile
panaona machelewa tu.
Sawa.
Fanya hivyo basi baby.
langu wa bahari, kadogodogo ila kanavutia mno, ni afadhali kufa kuliko kumkosa pekee.
Poa basi, mimi ngoja nitangulie ndani.
Mapenzi yako yanishibisha, hapa duniani umenibakizia. Sauti yako nina wimbo, pendo lako ni kingo. Nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana.
Odi hapa jamani. Odi. Odi. Wachimono.
Karibu. Ah! Vipi tena ulombe?
Ndugu yangu, kwani nimetoka hapa tumekubalianaje jamani? Si tumetoka hapa tumekubaliana kabisa tunaenda kwenye kikundi. Unanipitia tunaenda kwenye kikundi. Haya vipi ulivyochakalika hivyo?
Jamani, kwa sasa saa ngapi?
Unaniuliza saa ngapi? Wewe unaona sasa hivi saa ngapi? Wewe uone hata jua. Uone hata jua kabisa sasa hivi jioni. Sasa hivi jioni, sasa hivi saa 12 kabisa inaelekea.
Wewe acha tu shoga yangu. Nilikuwa nishajiandaa kila kitu. Lakini alipofika tu shemeji yako, kikaharibika kila kitu. Vipi wewe mwenzangu umeenda?
Na kuona shoga yangu kwanza ulivyochakalika. Nilienda wapi? Nimepika, nimekula na kusubiri unipitie. Saa ngapi asifike huyo bwana mkubwa? Amefika pale kaanza kulalamika mboga. Kalalamika huyo. Hey.
Jamani.
Jamani.
Hivi shemeji naye jamani, mbona tabia imekisiri kiasi hicho? Tabia gani namna hiyo jamani, kulalamika kuhusu maharage, kutaka kupakua yeye, kila kitu ashikilie yeye jamani kweli? Hizo tabia tunatakiwa tufanye sisi jamani wanawake. Lakini yeye kimbele mbele, yani yeye ndo anakuwa wa kwanza.
Mwenzangu hayo unayajua wewe na aibu utaona wewe. Yule mwenzako hatajali hayo wala ajui hayo. Anajiendekeza yule bwana. Huo ndo msalaba wangu na nishaukubali, nitafanyaje? Alafu huyu mpaka unajiuliza jamani, hivi huyu kalogwa, kafanya nini? Yaani mkavu anavyogombania hayo maharage.
Mwenzangu sio bure kwa kweli. Hizo tabia ni jamani tunatakiwa tufanye sisi, lakini hadi yeye jamani anatia aibu.
Ila hapo unanifanya nione msalaba wangu bora. Na wewe jua je mchana wote ule kweli jamani.
Ndio hivyo shoga, kila mtu na msalaba wake, yani hapo tusisemane tu yani.
Wewe unanifanya nione msalaba wangu ni mdogo kwa kweli.
Ndio hivyo sasa shoga yangu, tutafanyaje? Yaani hapo ndio hivyo. Na utaweza kusema hilo, mimi mwenyewe mume wangu ndio hivyo tena, kila mtu ana matatizo yake.
Shoga yangu lako kubwa kwa kweli. Unajua kuna matatizo lakini lako kubwa.
Ndio hivyo.
Ah, shoga yangu mimi ni wae nikaokote okote kule maana kwani nimeokota okota zingine nimeacha hapo sije zikafikiwa tena. Kaanza upya.
Aya shoga yangu.
Mimi naenda udugu wangu.
Jamani, hadi tabia zamani jamani za mboga za maharage kwa mtoto wa kiume jamani. Ah, kwa kweli shoga yangu una shida.
Lakini maumivu ni makubwa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Si jambo za hapa.
Mi mzima, sijui nyie huko.
Za huko salama, sijajua wewe na mawifi zangu hapa.
Mwifi zako wameenda katika mihangaiko yao huko.
Na kweli maana hata siwaoni hapa. Maana hapa ningesikia fujo zao.
Wenzangu wanafujo wale watoto. Wameenda kwenye mihangaiko mwanangu. Karibu, naona leo umenikumbuka maana ulishanisusa kabisa.
Nikususa wapi mamangu? Hamna, ni harakati tu za maisha za hapa na pale. Mimi naweza kukususa wewe mama yangu, mama mzaa chema? Hapana, siwezi.
Karibu mwanangu.
Mimi nishakaribia. Nimekaa nyumbani nikasema jamani, nimemisi mamangu. Nikasema ngoja nikamuone. Alafu nimekuletea na vizawadi vyako vile unavyovipenda wewe sasa mamangu.
Asante.
Hivi hapa hivi. Mamangu.
Asante mwanangu. Kweli zawadi kweli naipenda sana.
Nakujua mamangu mimi na yeye tena.
Asante mwanangu. Jamani, tena sasa hivi nikabandike. Hii ndio balaa ya kutokuwa na wajukuu. Ningekuwa na wajukuu hapa, si wangenipelekea mzigo wangu ndani. Lakini ndo basi tena ndo nishakuwa mgumba wa wajukuu jamani.
Mama, nami pia ni mwanao,
Hapana mama, wala hata usijali. Kama kupeleka tu ndani, mimi nitapeleka mwenyewe. Na kama kuna kazi hivi, nipe tu mimi nitazifanya mamangu.
Wewe unamaanisha kwamba wewe ndo mjukuu wangu? Kuwa na wajukuu kuna raha yake. Hapa mtaani kote wananiita mimi mchawi. Wananiita mimi mchawi kwamba natafuna vizazi vya watoto wangu. Hivi nikuulize kitu. Hivi ungelikuwa ndo wewe umezaa mtoto wako wa kiume mzuri, shababi, handsome boy, ameenda huko akakuletea mwanamke mgumba, ungejisikiaje wewe? Ungejisikia raha wewe? Kaone kwanza karibu mkondeana kaka msukule. Kwanza nataka zawadi chako chukua. Mimi kwambia nataka zawadi za maharage mimi. Mimi nataka zawadi uniletee mjukuu sio maharage. Mimi nashindwa kununua maharage. Ala. Sasa kwanza toka hata nyumbani kwangu.
Mama, nami pia ni mwanao, nione huruma Kidogo. Najua kweli unahitaji mjukuu, lakini usiingilie mipango ya Mungu. Unanihukumu kwa maneno machungu, unafikiri ugumba ni chaguo langu. Usitenganishe alichokiunganisha Mungu. Mimi na mwanao ni mwili mmoja, na kuomba mama, achia uhuru wa ndoa yangu. Msalaba wa ndoa yangu naubeba kimya kimya. Msalaba wa ndoa yangu naubeba kimya kimya.
Ah, isee huku bwana kumebadilika sana.
Ah, kumebadilika sana blaza, kitambo.
Mm? Mm.
Sababu kokote kulikuwa mipoli mipoli huko.
Jamani, sasa muda mwingine wa chakula tena ndugu zangu.
Ah, sister.
Ah,
Haina shida bwana, maana tumetoka huko na
haina shida.
Na ufanye uoe ndugu yangu.
safari.
Na mimi naenda kuja kuja.
Ah, bwana.
Ah, huyu kuoa huyu. Sijui.
Taoa tu ndugu yangu.
Au sio blaza?
Umeona?
Eh.
Eh, tena nitakuja kumchukulia huku huku.
Ah, huko kijijini.
Eh, sister anajua na watu wengi huko.
Eh.
Naambie tu ndugu yangu, kuniambia
Eh,
Eh.
hata hamna shida.
atakutafutia mzuri mwenye tabia nzuri, ila wale wa mjini.
Eh. Eh.
Ah.
Taombea sister hapo bwana, natafuta mke sasa hivi.
Eh.
Eh, nitamshirikisha hata na shemeji, mara machimbo yale wanakuwa wanajua jua yale.
Ah.
Na wazee wa huko, si unajua?
Mm.
Haya jamani.
Eh.
Na mimi ndo niwe mchumbiaji mwenyewe.
Kaka,
Eh.
Eh.
karibuni chakula jamani.
Eh, asante.
Ah, hiyo haina shida dadangu.
Mm.
Ah, asante, asante.
Kuna ishi kaka.
Ah.
Usijali dada.
Hato.
Ah, bwana shemeji.
Pamebadilika huko eh.
Eh, ah, sana.
Ah.
Kaka yangu karibu, tumepata wageni.
Ah, karibuni sana bwana.
Umekuja bwana shemeji?
Asante bwana. Ah, bwana shemeji.
Eh.
Da, naona bwana.
Ah, tupo bwana shemeji.
Karibu mama.
Naona.
Karibu bwana.
Tukasema leo bwana tuje tuwasalimie huku.
Sogeza mguu kidogo.
Sawa sawa.
Eh.
Da, uswazi mke wangu, uswazi. Sasa bwana shemeji,
Eh.
Eh.
ngoja kwanza mke wangu, ngoja kwanza. Uswazi, uswazi. Nikusaidie mke wangu.
Vipi bwana?
Safi, ni kwema?
Kwema, umetoka mishemishe nini?
Eh, bana bwana shemeji, unajua mahangaiko haya. Sasa zimejaa hivi shemeji, sawa au kweli mtu anajaza sahani hivi eh? Mke wangu vipi?
Nini?
Mboga ndio yote?
Ndio mwanangu.
Ndio hii?
Hapana, yaani hii hapa ndo tunakula sisi chakula, mboga nyingine ipo ndani ya usiku.
Mboga ite sufuria tone.
Vipi, kuna shida?
Ulia tena shemeji.
Hamna bana, si unajua utamaduni wetu kila nyumba na sheria yake bana.
Eh. Ah, kwamba ndo mnarudisha sufuria kwanza.
Tuangalie kwanza, unaelewa? Maana kwa ujazaji huu shemeji, da.
Ah. Eh.
Sidhani.
Mamangu anataka kufanya nini lakini?
Ah. Umeweka na nini huko?
Unaona ni kidume mbele ya watu, lakini nyumbani tabia zinanishangaza. Kisamvu na marage vinamtoa machozi, eti nikipika mboga kugawa gawe. Hasikute nimeanza kula, maneno yanaanza bila mwisho kwa mambo ya